Bana KISUGU, mambo vipi?
Mambo mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tumeamka leo siku nyingine, siku yenye faraja, yenye bashasha, lakini pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuamsha salama.
Nzuri kabisa.
Tuko katika mwezi wa Ramadhani, nafikiri tuko katika tarehe 18 leo. Kiislamu leo ni 1444 Hijiria. Kwa mwezi mimi nafikiri ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuko katika mwezi 7, wengine wako katika mwezi 8, lakini kikubwa tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama, tuko na afya njema. Kukutana nanyi ndugu zangu kuhakikisha kwamba tunazungumza habari za michezo za hapa na pale, lakini pia kinacholeta faraja kuona namna ambavyo watu wameamka katika sura za furaha na bashasha. Sijui nini kilichowafurahisha watu na kuwa na bashasha sana katika siku ya leo.
Wewe umeamka kwenye sura ipi leo siku ya Jumatatu?
Mimi nimeamka kwenye sura ya huzuni kufikiria namna ambavyo nawezaje kumfunga Al Ahly ya Misri. Focus na kichwa kuangalia namna ambavyo tunawezaje kumtoa Al Ahly ya Misri katika mashindano. Lakini inshallah mimi najua namna ambavyo wana Simba tulivyojipanga, tulivyokuwa tuko vizuri, na mimi tutakwenda tutafanikiwa.
Kwani weekend ulikuwa wapi jana?
Jana bwana weekend
Kulikuwa kuna mechi jana, kulikuwa kuna dabi ya Mzizima jana. Ulikuwa hapo KISUGU?
nilikuwa nyumbani jana. Na moja ya kuwa nyumbani sikuwa na uwe uelewa wa 100% kwamba matokeo yaliyotokea ndio yalikuwa ndani ya kichwa changu. Mara nyingi wanawaambia watu huwa sipendi sana kuangalia mechi za Dar es Salaam Young Africans kwa namna ambavyo mimi siwapendi.
Ulishawahi kusema nakumbuka.
Kwa hiyo sina muda mkubwa sana wa kupoteza kuona namna ambavyo ile mechi ingeweza kupata matokeo ambayo yalitokea. Lakini jana baada ya kupata tafutahi kidogo, kausingizi kanipitia hivi. Pa, nikalala. Wakati kisingizi kimenipitia nimelala kama saa 2:20 hivi. Kuna vitu vichwani vinanijia vinaniambia bwana, amka kaangalie mechi. Amka kaangalie nini? Kaangalie mechi. Mbona mimi leo hizi ndoto zinakuja za ajabu ajabu, imekuwaje? Nikastuka hivi.
Ndio au ulikuwa na saumu?
Ishagonga vyombo hapo. Nilivyostuka nikagonga tena maji baridi nikasinzia tena.
Saa ngapi hiyo?
Saa 2 kama dakika 20. Basi nilivyosinzia tena kuna vitu vinanijia kichwani. Wewe mzee amka. Nikamwambia kuna nini tunabishana usingizi? Niambia Dar es Salaam Africans anafungwa leo. Nikamwambia hamna, nidanganya. Nikamwambia amka bwana. Basi nikaamka, nikapata nguvu kwenda kuangalia mechi. Alhamdulillah matokeo yale yaliyotokea. Sisi tumefurahi.
Unadhani Azam kuwafunga Yanga ilikuwa ni fluke au ni kiwango ambacho Yanga jana kidogo shughuli ilikuwa pevu, alizidiwa?
Mimi naamini siku zote Dar es Salaam Young Africans wakikutana na Azam Football Club katika mwezi wa Ramadhani, Yanga hajawahi kupata matokeo dhidi ya Azam.
Tuweke sawa, umetaja mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Hajawahi.
Kwa nini umeconnect hapo? Kwa nini
Mimi naamini kuna baadhi ya viongozi wa Yanga wanaoheshimu huu mwezi. Yale mambo ya ajabu wanayofanya huwa hawafanyi.
kuna mambo mengine mjini?
Si umeona vizuri? Na ndio maana angalia mwaka jana Yanga anafungwa mara ya mwisho na Azam katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mwaka huu Yanga anafungwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tena nenda kaangalie timu ambayo ya Azam inakwenda kumfunga lini? Yanga. No Dube. No Akamiko. No nani la Samoa. Si umeona vizuri? Kuna jambo la kujifunza.
Unamaanisha nini hapo KISUGU?
Na nawaambia watani zangu hawa, nafasi ya pili wataisikia kwenye ligi ya NBC.
Nafasi ya pili ya ligi.
Na niwaambie wana Simba waache kukata tamaa. Huwezi ukamkabidhi mtu ubingwa amekuzidi pointi 7, kuna mechi 12 mbele. This is football, ni mpira.
Jihakikishia kabisa, amesema nyinyi
Tufike mahala lazima tuheshimu mchezo wa mpira. Mara nyingi nilikuwa naongea na nanyi waandishi wa habari, mlikuwa mashahidi. Nilikuwa nawaambia bingwa nchi hajapatikana, anapatikana kwa mambo mawili. Kuna baadhi ya watu hawakunielewa, wengine wanafanya vitu vya ajabu kwenye mitandao. Watu this is football. Huu ndio mpira. Na niwaambie watu wa Simba Sports wasiwe na hofu, wasiwe na mashaka. 24 25 NBC League bingwa ni Simba Sports. Wametaka ndio hivyo, hawakutaka ndio hivyo.
KISUGU, turudie labda hiyo. Mimi sijakuelewa vizuri kwamba
24 25 mwaka huu bingwa wa NBC 23 24 ni Simba Sports.
20 ni 23 24.
Nafasi ya pili Azam Football Club. Huo ndio sahihi.
Bado lakini mna gap, mna kibarua pointi takriban kama 4 hivi.
Ni kweli ligi ni marathon, bado mbio zipo, lakini mimi naamini bado tunaendelea kupambana. Na muogope mtu siku zote anapambana kimya kimya. Muogope mtu ambaye anapigana vita hataki kusema.
Wako watu waonekane kwenye mitandao wala hawataki kusema, lakini wanajua kile ambacho wanachofanyaje, wanachokifanya. Na mwisho wa siku wanavyosema Simba Sports anakwenda kwa bingwa wa NBC.
Sawa. Ule mjadala wa Pacome na Chama tumalize sasa. Tuachane naye.
Jambo ambalo nataka kulizungumzia liko wazi.
Kivipi Kisugu tunaliwaza?
Hivi vidole vingapi? Vitano.
Vitano.
Kaviumba nani? Mungu.
Mungu wewe.
Lakini hata vidole havifanani, kwa nini unakuja kumfanyisha Chama na Pacome? Meno yako 34 humu, lakini haya meno pia hayalingani, refu, fupi, nene. Braza, kumfananisha Chama na Pacome ni kumkosea Clatous Chota Chama.
Ulipo
Huu mjadala mara nyingi watu wanakwenda kujadili kiushabiki, hawaendi kujadili kiuasilia. Lakini kikubwa niwaambie tu ndugu waandishi wa habari, Simba tumefurahi, Simba tumeenjoy.
kabisa.
Leo hii kila mwana Simba ukimwona ana furaha. Moja, huwa niliwaambia watu kwenye ligi kuna ligi mbili. Kuna ligi ya NBC na kuna ligi ya kampuni moja na kwa mgongoni. Jana ilikuwa inachezwa ligi ya NBC. Jana kulikuwa ligi,
NBC.
umeona ushindani ule? Mimi nakwambia wallahi, nakuapia, ikitokea timu kupeleka upinzani wa kweli kwa Dar es Salaam Young Africans kwenye ligi ya NBC, Yanga atoboi.
Pamoja na tambo zao kwamba na wachezaji ambao wenye quality kubwa.
Mchezaji gani mwenye quality kubwa? Mchezaji mwenye quality kubwa hata national team haipo.
Labda alimkosa Aucho jana, Aucho hakuwepo.
Mchezaji mwenye quality kubwa national team hayupo. Alafu nakuja unajua kuna siku zote kuna akili na kuna maarifa. Moja kilichoponza jana, ukiona viongozi wa babaishaji ukweli ndio unakuja kuonekana. Haiwezekani mnatumia focus muda mwingi mnakwenda kumlinda Dube na mabouncer, mnashindwa kukaa kufocus namna kumlinda Faisal asikufungeni.
Alikuwepo jukwani jana.
Sina mabouncer.
Kwa hiyo aliamini kwamba Dube anaweza kawasaliti.
Yaani wao waliamini Dube ndio anaweza kawafunga, na ndio maana kwa mabouncer wawili kushoto na kulia. Wewe unashinda kumwangalia Faitoto na kwenda kumwangalia Dube, msifungwe.
Sawa, sawa Kisugu. Tuje kwenye mechi zenu za maandalizi, kwenye mechi zenu za kimataifa. Mamelodi Sundowns. Umeona ninapochanganya mambo hapa. Umeona Kisugu ninapochanganya mambo. Nahitaji Mamelodi ba Al Ahly.
Mimi najua Mavala umevurugwa. Kwa sababu kila ukishika mic unamkumbuka rafiki yako Godi, unamkumbuka rafiki yako Mfamau, unamkumbuka yule kishata mtaa yule mwalimu Yanga sijui mnamwita nani sijui mwalimu Yanga sijui nani.
Hivi hajapokea simu yangu.
Kishata mtaa hawezi kupokea.
Simu yangu hajapokea kutoka jana.
Lakini niwaambie, umeuliza swali moja la muhimu sana. Simba tuna mchezo mgumu dhidi ya Al Ahly. Mchezo ambao hatuhitajiki kuzungumza sana katika mdomo, tunahitaji sana kuishi katika vitendo kuhakikisha kwamba tunamtoa nje ya mashindano Al Ahly ya Misri. Mimi naamini tukiendelea kukisimamia hiki ambacho ninachokiamini wana Simba, tukasimama kwenye slogan yetu Simba nguvu moja, kipindi cha kumuondoa Al Ahly nje ya mashindano ya klabu bingwa umefika. Sio jambo la masiara, niwaambie wana Simba, sio jambo la masiara. Tuwe na serious kweli katika hili jambo. Tuache kufocus matokeo ya Yanga tayari yameshatokea, sisi hatuhusu. Kikubwa sasa inatakiwa leo Jumatatu, ukianzia kesho Jumanne, focus ya Simba tuelekeze katika mchezo wetu dhidi ya Al Ahly.
Kisugu, kwenye mechi mbili ambazo mmekutana na Al Ahly, mmetoka sare, yani kwa maana magoli yanafanana na mlitolewa kwa sababu ya kanuni kwenye mchezo wa African Football League. Mmeenda kukutana na timu ambayo mmekutana nayo so far mara nyingi sana. Nafasi yenu ya kwenda nusu finali unaiona kwa namna kikosi chako ambacho kinacheza mechi kadhaa hizi za ligi kuu?
Jasho na damu, tukiamua kwa umoja wetu kwenda kupambana kiuasilia, na hiyo na nusu finali. Lakini niwaibie siri tu wana Simba wenzangu, Al Ahly African Football League ile ambayo tunatoka nayo suluhu, kanuni ikatutoa kwenye mashindano, tusilete focus kwamba robo finali tunakwenda kucheza Al Ahly ile.
Ndio.
Al Ahly ziko mbili.
Ziko mbili. Ya kwanza
Kuna Al Ahly yenye mashindano ya kawaida na kuna Al Ahly ya klabu bingwa barani Afrika.
Al Ahly anapofika hatua ya robo, akiona nusu iko hapa, Al Ahly anakwenda anabadilika. Tusichukue focus ya Al Ahly ya African Football League tukaileta kuona namna ambavyo tunakwenda kucheza nayo kesho kutwa. Jina linabaki kwa Al Ahly, lakini quality inakwenda kubadilika kwenye pitch kwa sababu Al Ahly wanajua thamani ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tuna kazi kubwa, tuna kazi ngumu. Tuache bla kwenye kahawa hizi. Tuache, unajua nataka niwaambie kitu kimoja. Kuna muda mwingi focus yetu tunajua Simba kila jambo linahitajika kutendwa na nani? Na viongozi. Katiba ya Simba inatambua kuwa matawi yapo. Moja ya matawi kwenda kushirikiana katika kipindi kama hiki, kwenda kutoa support kuhakikisha timu yetu inakwenda kufanya nini? Kufanya matokeo mazuri. Leo hii kwa mujibu wa katiba ya Simba, tawi linatakiwa lianzie watu 70. Maana yake watu 70 mkiwepo katika tawi moja, jambo la 300,000 400,000 mnaweza mkalimaliza lenyewe pasipokuwa kuangalia management nini inatakiwa ifanye.
Lakini Kisugu, kwa namna question ambacho kipo, watu wamekuwa wakizungumza sana kwamba kwenye dirisha dogo ambalo mlisajili, hamjasajili wachezaji ambao labda wameleta tija kwa namna ambavyo mlikuwa mnazungumza. Mtazame Babacar Sarr, Jobe na wengine ambao msajili. Mnataka kukutana na timu ambayo ni bora sana Kisugu barani Afrika. Hii nusu finali bendera itapeperushwa vipi?
Unajua leo unapokwenda kuzungumzia Simba amekwenda robo finali, uwezo ukakosa kuzungumzia usajili mpya. Ila kinachotengenezwa hapa kuona namna ambavyo mchezaji ili asaidie timu lazima afunge. Kuna muda mwingine mchezaji anaweza kuwa na msaada mkubwa hata kana kwamba hajafunga kwenye nini? Kwenye timu. Si ndio? Papa Omar Jobe, Fred Funga Funga, Babacar. Mimi naamini mchango wao umekuwa mkubwa na ndio maana leo Simba tunaizungumzia kwenye robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Sio umeona vizuri? Lakini cha pili niwaambie mashabiki wa Simba na wanachama, usajili haupo tena.
Usajili wa wachezaji wapya?
Haupo. Maana yake vyovyote itakavyokuwa kwa kipindi hiki hawa ndio wachezaji wetu. Kinachotakiwa sisi mashabiki na wanachama ni kuwapa hawa sapoti. Wakati huu hakuna jambo la msingi kwenda kumzungumzia Fredi. Maana yake vyovyote itakavyokuwa Fredi kashakuwa mchezaji wetu. Nieleweke vizuri hapa. Haya mambo inatakiwa tuzungumze kipindi cha usajili, sio kipindi ambacho usajili tayari haupo. Nini inasaidia wana Simba? Example, tunakubali Fredi hana msaada, tunamuondoa kesho. Babacar Sarr hana msaada, tunamuondoa kesho. Maana yake wakati huu hawa ndio wachezaji wetu. Kimsingi lazima inatakiwa tuwape nini? Tuwape support.
Sawa. Kwenye rekodi ni sofa ni mara ya kwanza kwa Tanzania kupeleka timu mbili. Kama mtu wa soka umekuwa ukitembea na timu ya Taifa Stars, lakini nasema mama ameupiga mwingi sana. Sasa hizi michezo inaonekana kuleta heshima kwa taifa letu la Tanzania. Neno lako ni lipi? Timu mbili kwenye klabu bingwa, robo finali na tunaenda nusu finali. Kwa serikali, nataka neno lako kwa serikali.
Kwanza niipongeze nchi kama nchi. Kupeleka timu mbili ni jambo kubwa sana katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mimi naamini ndio mashindano makubwa pekee katika upande wa vilabu kwenye bara la Afrika. Hakuna mashindano mengine yenye ukubwa kupita haya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kupeleka timu mbili ni jambo la kupongezwa sana kama nchi, pia ni jambo la faraja kama nchi. Kwa hiyo lazima tuchukue nafasi hii tumpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo anaifanya. Leo nchi inapelekea kupeleka timu mbili kwenye mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo unapopongeza nchi, lakini lazima ufike mahara upeleke pongezi pia kwa chama cha mpira wa miguu Tanzania ambacho kinasimamiwa na Mheshimiwa Wallace Karia. Kazi imefanyika kubwa. Misri, Tunisia, Algeria, Congo, South Africa.
South Africa.
Sio? Tunaamini ni mataifa makubwa katika swala la football. Tunaamini wamepiga hatua katika swala la football. Lakini wote leo wame down. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania timu mbili. Sio kazi ndogo. Na ndio maana leo Mheshimiwa Waziri baada ya kuona umuhimu wa hili Anakwenda anawaambia Watanzania haitajiki mtu yeyote kwenda kuisupport timu ngeni ya mpindi inapokuja kucheza na.
Hatukubahatika kuiona kwa ukaribu, labda
Sasa nyinyi waandishi, kwa nini mwalimu Yanga la kuingiza ni kingi anasema huyu KISUGU na nyinyi mnakubali? Alafu kibaya zaidi anakutaja Mavara shuhudia, unashindwa kwenda kushuhudia.
nilikuwa na shoot bwana KISUGU.
Brother,
Kwa hiyo mwalimu Yanga amechukua wapi ile picha?
mimi ni mzalendo asili katika nchi.
Lakini picha ya zamani anasema kipindi mnacheza na
Nasema hivi, sio ya zamani, iwe ya karne.
haujawahi.
Nakanusha, sijawahi. Sio kuvaa timu tu labda za Afrika, hata jezi ya timu ya Ulaya huwa sijawahi kuvaa. Kwangu namba 1 jezi ya kwanza yenye ubora ya Simba Sports. Kwa waandishi wa habari, nendeni mkamwambia mwalimu Yanga asidanganye umma. KISUGU amekanusha kwamba picha sio ya kwake.
Shida simu apokee leo. Tutamtafuta labda kesho kutwa tu.
Au kafa, maana ana staili ya kufa na kufufuka. Ake mijitu ya Yanga ikipata matokeo ajabu inakufa, sio kuzimia, inakufa alafu inafufuka.
Kazimia. Na zile data zake anazotuambiaga Yanga.
Ana data ni magumashi tu.
Hamna, anakutetea data lakini makaratasi mengi kwamba
Zipi? Makaratasi hata mimi naweza nikaingia nikayatengeneza.
kozi mwalimu Yanga anapika.
Siwezi kukosa data mimi, data akapata mwalimu Yanga ni kitu ambacho hakiwezekani.
Yaani wewe huwezi kukosa data. Yeye anasema anasoma sana kuhusiana na historia za timu namna ambavyo zimefanya, zimeperform.
Mavara. Hivi unajua maana ya propaganda?
Kwa hiyo ni propaganda.
Kuna propaganda za aina tatu. Kuna black.
Kwa hiyo ni mwalimu yule ujue KISUGU.
Yawezekana. Yawezekana kwa nini?
Mwalimu.
Mwalimu. Na ndio maana watoto wetu wanaongoza kufeli. Haina walimu kama wale.
Kwamba analeta propaganda.
Kuna propaganda aina tatu, nielewe. Kuna propaganda inaitwa white, kuna propaganda inaitwa black, kuna propaganda inaitwa black and white. Nendeni mkamwambie mwalimu Yanga KISUGU anaelewa kila kitu. Hii propaganda hii black and white. Dakika mbili anakusifia, dakika mbili anakuona wewe mbaya. Hii black ndio ambayo anaitumia mwalimu Yanga hii. Yeye cheupe anasema cheusi kwamba huwezi ukambadilisha. Hii black. Si ndio?
Sawa.
Hii white kazi yake anakusafisha tu. Yaani akikuona hata umevaa nguo ya blue anasema nyinyi KISUGU hamjamwangalia vizuri, leo KISUGU wapendeza kapiga suti. Kwa hiyo anachofanya yule mtoto ni kuwababaisha watu. Kwa hiyo nendeni mkamwambie KISUGU amekaa na amesema hii sio picha ya kwake.
Sawa, nitakupa
Ila sisi ushahidi tunao, kiongozi wake, aliyekuwa msemaji wake. Unajua, ngoja niwaambie, kuna muda mwingine huwa sitaki sana kuzungumzia story za mwalimu, kwa sababu uwezo na upeo wake mimi naufanyaje? Na ujua mwalimu. Lakini iko hivi,